Yeah, habari za dunia zimetapakaa, habari moto moto za papo kwa papo. Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment Vumbua TV.
Kiukweli tunashindwa jinsi ya kusema, kwani yaliyotufika Watanzania ni majonzi makubwa, majonzi ambayo kiukweli yanasikitisha kama sio kuhuzunisha. Naam, kiukweli kama ulivyosikia, hiyo ndo ajali ya Morogoro ambayo lori kubwa liliweza kupinduka, na kiukweli kama unavyojua Watanzania, yani binadamu ni watu wa kutumia fursa, japo wanasema sio kila fursa inaweza ikawa fursa kwako. Vijana, hasa vijana wa bodaboda, waliweza kuwa wanachota mafuta katika lori lililoanguka, na bahati mbaya mwenzao mmoja akaenda akachokonoa betri, ndio likasababisha moto wa kweli, kiukweli moto mkali ambao kiukweli hausemeki. Kama unavyojua, kama unaweza ukaangalia mioto inayotokea katika movie hii, japo inakuwa ya kutengenezwa, lakini I say inasikitisha, kwani vijana wengi, vijana wetu mkoani Morogoro wameweza kupata majanga. Yani kiukweli imekuwa ni msiba wa mkoa mzima kama sio Tanzania nzima, na kiukweli tunaungana pamoja na wana Morogoro. Na waziri mkuu kama unavyojua na viongozi wengi wako katika eneo ambalo miili ya wenzetu wapendwa wetu tuliowapenda sana inalazwa, na ni kaburi kiukweli kama unavyolitazama ni kaburi kubwa, ni kaburi kubwa ambalo kiukweli wanazikwa jumla ya watu wasiopungua 50. Aisee, kiukweli inasikitisha sana, lakini ndio hivyo, tunazidi kujifunza na tunawaombea marehemu walazwe mahala pema peponi, amina inshallah. Mwenyezi Mungu azidi kututia wepesi wale wafiwa. Vumbua TV inawapa pole, inawapa heri, na kiukweli tunazidi kuwaombea, tunazidi kuwaombea, na kiukweli Mwenyezi Mungu tunaamini atazilaza pema mahala peponi roho za ndugu zetu hawa ambao kiukweli tuliwapenda sana, tulikuwa nao katika shughuli za hapa na pale, lakini ndio hivyo wametangulia kwa Allah Subhanahu.
Yeah, habari za dunia zimetapakaa, habari moto moto za papo kwa papo. Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment Vumbua TV.